Kutokana na taarifa hiyo ya klabu ya Simba ambayo ilitoka hapo jana kwa wale wadau ambao, kwa sababu tumeanza yeye na hisia mizuka, lakini ni taarifa ambayo tunaanza nayo kijiweni kwetu hapa ni kuhusiana na klabu ya Simba kukutana na adhabu hiyo kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, kuhusiana na wao kufungiwa kutoingiza mashabiki kwenye mchezo mmoja, mchezo wa kombe la shirikisho ambao utakuwa ni mchezo wa siku ya Jumapili dhidi ya CS Constantine. Na kwa kuisoma taarifa kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kusikia au ambao hawajui, ni kwamba hapo jana klabu ya Simba ilitoa taarifa ambazo zilikuwa zinakuja kufuta zile tetesi ambazo tayari zilikuwa zimeanza kusambaa mitandaoni kwamba Simba wamefungiwa. Na taarifa ya klabu ya Simba ilisema klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wetu dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15, 2024. Uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu ya Simba mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Hivyo tunapenda kufahamisha umma kuwa tunaendelea kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo, ilisema taarifa ya Simba. Lakini taarifa hiyo pia iliendelea kuweka wazi kwamba kwa maamuzi hayo klabu inasitisha mauzo ya tiketi ya mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, na kwa mashabiki ambao wameshanunua tiketi tunaomba tiketi hizo zitatumika kwenye mchezo ujao wa robo finali. Klabu ya Simba itaendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa jumla katika michezo. Taarifa hii imetolewa na kaimu afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba tarehe 14 Januari 2025. Hii ni taarifa ambayo imetoka jana kwa upande wa klabu ya Simba kuhusiana na adhabu hiyo ambayo imepokea. Kwa hiyo
Na ukimwangalia huyu nani, viongozi wa Simba, washabiki wa Simba wana hamu sana kuchangia hela, si kwa nini? Yaani wana hamu sana mkeka hata uwekwe Simba waweze kuchangia timu yao.
Yes, na
Sasa sijajua kwamba ni nini. Kuna mwamko umejitokeza mkubwa sana huu.
kwenye mahitaji ya watu kuomba kuchangia na maoni yamekuwa tofauti tofauti. Mapema asubuhi ya hii leo msemaji wa Simba Ahmed Ally aliweza kuandika kuhusiana na kile ambacho amekuwa anakipokea au ambacho amekuwa anatumiwa. Na Ahmed Ally kupitia mitandao ya kijamii aliandika hususan kwa upande wa mtandao wa Instagram kwamba habari za asubuhi wana Simba, aliandika mapema leo asubuhi, na taarifa yake inasema baada ya jana kupokea hukumu ya CAF kuhusu kufungiwa mashabiki katika mchezo wetu dhidi ya Constantine, kumekuwa na mawazo na maoni mengi. Wapo wanaosema tiketi ziendelee kuuzwa ili wanasimba tuchangie faini iliyotozwa klabu yetu. Wapo wanaosema klabu iandae utaratibu maalum watu wachangie kuipunguzia klabu mzigo wa adhabu ya faini. Sawa bwana. Faini hiyo. Lakini anasema na wengi wamesisitiza iandaliwe sehemu maalum, wanasimba tukutane tuangalie kwa pamoja mechi. Kwanza niseme nimefurahishwa na fikra za wanasimba kulichukua, anasema kulichukua hili kuwa tatizo letu sote na tuko tayari kulitatua kwa pamoja. Pili ni waombe wanasimba tutulie wakati huu ambao viongozi wetu wakiangalia namna sahihi ya kuliendea jambo hili. Tatu ni watoe hofu wanasimba kuwa adhabu yetu inahusu mechi moja tu ya Jumapili. Robo fainali tutaendelea na utaratibu wetu kama kawaida wa kwenda uwanjani. Nichukue nafasi hii kuwapa pole wanasimba wote ambao tumeumizwa na kadhia hii iliyojitokeza kwa mara ya kwanza katika maisha yetu. Mwisho kabisa, ili kuepuka kupata maumivu kama haya ya kukosa kuiona live timu yetu ikicheza mchezo muhimu kama huu, hatuna budi sisi mashabiki kujifunza kupitia sakata hili lisijirudie tena. Nguvu moja, ubaya ubwela, Ahmed Ally.
Sasa huyu alisema tutafute sehemu ya kuangalia. Sasa utafuta tafutia sehemu gani?